Naam, kama ilivyo ndugu mtazamaji, tumekuambia tunakuburudisha, vilevile tunakuelimisha na mashairi siku ya leo ndani ya Jack Media. Naona ukiangalia nyuma kidogo hapo hivyo unaona Jack Media ambayo iko nyuma yetu katika kuhakikisha kwamba sanaa hii inapata umaarufu na vile vile inamuunganisha kila mtu katika jamii ili kuona kwamba kila mtu anapaaza kipaji chake na kuona kwamba anafanikiwa katika njia hii ama nyingine. Tuko na shairi la Kidigo hapa ambalo tumeweza kuliandaa, ambao niko na ndugu Mohamed Mwazee mkono wangu wa kulia hapa, ambaye ndo anagani mashairi haya. Tumegani shairi la kwanza na la pili. Saa hizi vile vile na la tatu tunamalizia shairi letu la Kidigo ambalo linaenda kwa jina
Chiwete waikwa votsi, basikili yaguzwa.
Chiwete Waikwa Votsi, Baskili Yaguzwa.
Ambao kwa tukitafsiri hiyo ni kwamba kwa Kiswahili ni kwamba huyu mlemavu huyu ni mlemavu wa miguu ambaye kwamba anatembelea ile baisikeli ya sasa. Kutokana na ugumu wa maisha, basi kijana mmoja aliweza kukutana na huyu mzee ambaye ni mlemavu na akamweka chini, akachukua baisikeli yake na kwenda kuiuza.
Ndio. Kwa hiyo itakuwa unapata ujumbe kuhusiana na shairi letu ambalo linasema ama lina maana kwamba kuna mlemavu ambaye wale walemavu wa miguu ambao wanatumia baiskeli ili kutembelea.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa maisha, kijana alijitolea kuweza kumweka chini na kuchukua baiskeli yake ambayo anatembelea kuweza kuiuza na kujipatia kipato.
Ndio, tukianza shairi kwamba rino zani mwanangu ela raendwa vivyo kuko golini ya zungu ganaendwa za besivyo takuogopa Mulungu wala kunyerera vivyo.
Ndio. Maneno iko.
Chiwete waikwa votsi, basikili yaguzwa.
Baskili yaguzwa.
Nzala wahinzala kweli, nzala yakweza midzini, barobaro watapeli anachojali ndavyani kabogo wataseli kabogo wataseli wala yechifu mwazani.
Kali. Gali.
Chiwete waikwa votsi, basikili yaguzwa.
Baskili yaguzwa.
Biashara hino biashara yani ya kuguza masikrepu mbone nari handuni kwa familia ya Chapu Sudia na Maruhani anaguza hata ziku.
Ya kusinya. Nduni sana. Oh.
Chiwete waikwa votsi, basikili yaguzwa.
Baskili yaguzwa. Maneno iko.
Joka wavya golini mkutano wa vyazi kuko skuli ela baba mauyini
Skuli. Aya.
ya mkwama yomeluzi Sudi wa imanjirani na gongo kwenye mafuzi. Chiwete waikwa votsi,
Baskili yaguzwa.
Joka wasukumwa votsi achipekulwa zakuni baiki chibondwa mutsi ichitiwa guniani
Iko. Maneno.
Achitsola kolokotsi achimpiga mongoni ela chiwete waikwa votsi na basikili yaguzwa.
Anapiga. Kolokotsi kwapiga lakini kachishinda vivi.
Na basikili chiuka vivi.
Baskili chipigwa gongo chikunzwa kunzwa sho kwenye scrap ichikuzwa.
Nzala hiyo nzala.
Nzala ngumu ino. Bila shaka shairi nono kabisa hili ambalo linaamba kukala chiwete waikwa votsi, baskili yaguzwa. Sudi kakamshinda higo anaona chiwete anapeleka baskili ya jirani achiona bahang'wali amwike votsi baskili aikunze kunze che gunia na Kwa sababu ya hali ngumu ya maisha.
Maisha.
Msikilizaji ambaye unatusikiliza hapa siku ya leo, shairi hili kwa jina la